Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na afya, lakini pia nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami nichangie katika wizara hii ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kuzingatia kwamba elimu ndiyo msingi wa kila kitu. Napenda kujikita katika maeneo mawili, la elimu ya juu na maarifa ya asili, yani indigenous knowledge, na teknolojia ya asili, yani indigenous technology. Lakini kabla ya kuingia katika maeneo hayo mawili, nami nichukue nafasi hii kupongeza kabisa hatua ya mitaala mpya. Lakini tunazungumzia mitaala mipya tu. Mimi kubwa ni kwamba tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipochukua maamuzi makubwa ya kuitoa elimu ya lazima kutoka darasa la 4 kwenda darasa la 7 na kufuta utaratibu wa shule za primary school na middle school, leo tunafanya tena mabadiliko makubwa kuitoa elimu ya lazima kutoka darasa la 7 kwenda kidato cha 4. Hilo ndilo kubwa sana na ni lazima tuliseme kwa sauti kubwa. Na haya changamoto zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilikuja hata wakati wa mabadiliko hayo, na wako waliomshutumu mwalimu kwamba anashusha elimu kwa kufuta middle school na kuanzisha elimu kwenda darasa la 7. Na kipindi kile cha mpito, ndugu zangu, hakikuwa chepesi. Tuliendelea kuwa na shule za aina mbili, wale walioenda middle school, lakini wale ambao hawakwenda middle school katika shule hiyo ya msingi akaanzisha darasa la 5, la 6, la 7, zikaitwa extended primary school. Kwa hiyo tukawa na extended primary school, tukawa na middle school. Darasa la 7 la extended primary school likafanya mtihani pamoja na darasa la 7 la middle school na darasa la 8 la middle school, na ndio kwa mwisho wa middle school. Na leo neno extended primary school tumelisahau, na naamini katika kipindi cha mpito tutakuwa na extended secondary school ambazo baadaye hizo extended secondary school ndizo zitakuwa high school katika kila kata, kwa sababu sasa kila shule itakuwa na kidato cha darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Na mimi naamini shule za kata za leo ndio zitakuwa high school za kesho kwenye kila kata. Mabadiliko yoyote yana changamoto nyingi. Sisi tumefundishwa kidato cha kwanza na cha pili na walimu wa grade A kutoka middle school, na siamini kwamba elimu yetu ilifubazwa kufundishwa na walimu waliotoka middle school kufundisha form 1 na form 2, kwa sababu walimu walikuwa hawatoshi baada ya elimu ya sekondari kuongezwa. Kwa hiyo mimi nipendekeze tuendelee na hili. Changamoto zitakuwepo, lakini changamoto hiyo ziwe chachu ya kuongeza kasi ya mabadiliko. Na katika hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipendekeze tu somo moja libadilishwe jina lake. Somo la sports au michezo libadilishwe liitwe sayansi ya michezo au sports science, kwa sababu wanafunzi hao watasoma physiology, watasoma anatomy, watasoma psychology, watasoma nutrition, ili watu waseme ni michezo tu, iwe ni sayansi ya michezo, sports science. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye elimu ya juu. Ni muhimu sasa, baada ya mabadiliko makubwa haya ya elimu ya lazima, pia tuje na mtizamo mpya katika elimu ya juu. La kwanza katika elimu ya juu ambayo nalipendekeza ni kuja na utaratibu wa ukuruba wa taaluma. Ukuruba wa taaluma. Ziko taaluma leo ambazo zinaonekana hazipo karibu, lakini ziko karibu, na wenzetu wameanza kuyafanya hayo. Wenzetu siku hizi hawazungumzii trans, hawazungumzii multidisciplinary, hawazungumzii interdisciplinary, wanazungumzia transdisciplinary, yani ukuruba wa taaluma. Na ndio maana leo ukienda chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Makerere, idara ya sanaa za ubunifu, creative arts, ziko pamoja na uhandisi na teknolojia, kwa sababu mwanafunzi wa uhandisi wa nguo, textile engineering, atasoma textile design, na textile design ni somo ambalo ni la creative arts. Mwanafunzi leo anayesoma muziki atatumia ala nyingi za teknolojia. Ndio maana wenzetu sasa wamekwenda kwenye ukuruba wa taaluma, na leo unakuta creative arts iko kwenye College of Science and Technology. Tuanze kulifikiria hilo ili watu waone huo ukuruba wa taaluma. La pili,
Profesa Kabudi, hebu tueleze ukuruba maana yake nini?
Ukuruba ni ukaribu wa mambo yasiyofanana lakini yanafanana katika kutajirishana.
Haya, asante. Ndio maana anaitwa profesa. Endelea.
La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima sasa pia tuwekeze katika taaluma za Kiafrika na lugha za Kiafrika. Tumeanza kuamua kwamba Kiswahili sasa kitakuwa lugha ya Afrika nzima. Maana yake tutakuwa na Kiswahili cha Nigeria, Kiswahili cha Senegal, Kiswahili cha Afrika ya Kusini, Kiswahili cha kote huko. Lazima baadhi ya vyuo vyetu sasa vitabahari, yani vispecialize, vitabahari katika taasisi, katika taaluma za Kiafrika na zitabahari katika lugha za Kiafrika. Zianze kufundisha lugha ya Kihausa, zianze kufundisha lugha ya Kizulu, zianze kufundisha lugha ya Kiwolof. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 1976 mtu anayeitwa Akinwande Oluwole Babatunde Soyinka, ambaye wengi tunamfahamu kama Wole Soyinka, ndio aliyesema lugha ya Kiswahili itakuwa lugha ya Afrika, na watu walimbeza, lakini leo lugha ya Kiswahili imekuwa ni lugha ya Afrika. Ili tutajirishe Kiswahili katika msamiati wake na katika istilahi yake, tuanze kuwa na taasisi za taaluma za Afrika na lugha za Kiafrika, na baadhi ya vyuo vitabahari, yani vispecialize katika eneo hilo. Kwa hiyo tuwe na ukuruba, lakini pia tuwe na utabahari katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maarifa ya asili, hili ni eneo la utajiri mkubwa katika bara la Afrika na Tanzania, lakini kwa ajali kabisa ni eneo ambalo tumelipuuza, na leo tunapoteza maarifa ya asili yetu yote, yanakwenda kuhifadhiwa Marekani, yanakwenda kuhifadhiwa Ulaya. Sisi tunayapuuza, wao wanakuja kuyachukua. Na leo hawaji kuchukua tu mimea dawa, wanakuja kuchukua maarifa hayo. Ndio maana leo ukienda sehemu nyingi ambazo zinauzwa dawa za asili utawakuta vijana wengi kutoka Marekani, kutoka Ulaya, ambao kule wanasoma somo la medical anthropology, wanayachukua maarifa hayo na wanakwenda wanayatunza na kuyabadili kuwa mali. Sisi katika vyuo vikuu vyetu tumeng'ang'ania kupublish, tumepublish na tumeperish. Wenzetu wamepatent na wameprosper. We have published and perished. They are patenting and prospering from our own local indigenous knowledge. Kwa hiyo tubadilike, na tubadilike vipi? Na nitatoa mifano miwili tu. Saa hizi Uswisi wanaandaa dawa ya kutibia kifafa, na mimea hiyo wameitoa Tanzania, mmea wa Cooksonia zimmermannii, na sasa wanaandaa hiyo dawa Chuo Kikuu cha Basel, Chuo Kikuu cha Berne na Swiss Institute of Tropical Medicine. Maarifa haya yamewatoa kwa wataalamu wa tiba ya asili wa Kinyamwezi, na baada ya hii dawa kutoka, madaktari wetu wote watakuwa na fahari ya kuandika dawa hiyo, kwa sababu sasa imetolewa na viwanda vya dawa vya Uswisi. Wakati maarifa hayo na mimea hiyo ya Cooksonia zimmermannii imetolewa hapo Marekani. Sasa kwa kutumia mmea ambao umetoka kwetu wa Phyllanthus engreri, wanatengeneza dawa ya kutibia saratani. Kwa hiyo sasa wanachukua mimea dawa na wanachukua maarifa. Na shauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuige mfano wa India. India leo wanakwenda anga za juu, wametua kwa mara ya kwanza katika ncha ya kusini ya mwezi.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu 10 ambazo umenitaja niombe profesa aendelee nazo.
Waheshimiwa wabunge, unaitwa Katani, sijakutaja hapa. Profesa, endelea.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo napendekeza katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tujifunze kutoka India. India pamoja na mwaka jana kurusha chombo cha Chandrayaan ambacho kimetua katika nchi ya kusini ya mwezi. Hao hao India na wana Indian Institute of Space Science and Technology Lakini wana Center for Indian Indigenous Knowledge. Napendekeza baadhi ya vyuo vyetu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na vyuo vingine vianzishe taasisi au center ya indigenous knowledge, na twende tujifunze India na China. Tuanzishe pia traditional knowledge digital library ambayo inaweza ikahifadhiwa na COSTECH. Lakini twende kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imehamasisha kuanza mashamba ya mimea dawa na kuanzisha kiwanda kikubwa cha dawa za mimea dawa. Na sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mabingwa wa kuanzisha taasisi, lakini hatuzilei. Tulianzisha Institute of Traditional Medicine, ikajikita kwenye research na kupublish, imeperish. Lakini waliokuja kujifunza kwetu, Chuo Kikuu cha Egerton, leo ndio chuo kimoja ambacho kinauza mimea dawa mingi duniani. Wamekuja watu wa Madagascar, na mimi nilikwenda Madagascar kwa jambo fulani ambalo Watanzania mnalifahamu. Wale wenzetu sasa leo wanauza mimea dawa mingi kutoka chuo kikuu chao kule Madagascar. Maarifa hayo wameyatoa Tanzania. La tatu, science and technology. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taifa sasa liwekeze katika research and development, R&D. Tutenge asilimia fulani ya bajeti ya nchi yetu iende kwenye research and development ili tuweze kufanya sisi wenyewe tafiti zetu ambazo zinaendana na mahitaji yetu, na COSTECH na taasisi nyingine za utafiti zisaidie katika utafiti, na utafiti huo uwe wa aina zote, uwe katika sayansi na teknolojia, lakini uwe katika mambo ya insia, sayansi jamii. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa na sisi tumerudi tena katika nafasi yetu ya kuongoza katika sayansi na teknolojia. Nchi hii ndio ilikuwa na wataalamu wakubwa wa maeneo ya sayansi ambayo wakati huo hayakuonekana ni ya msingi, lakini bado serikali ilitoa fedha ya kuwasomesha kina Profesa Paul Vita katika nuclear physics, Hassan Ali katika nuclear physics, Dr. Mohamed Bilali katika nuclear physics, lakini Dr. Ali Mohamed Shein katika eneo la metabolism katika mambo ya tiba. Kwa hiyo lazima serikali sasa pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, iwekeze katika maeneo hayo kwa kuongeza fedha ya R&D, lakini pia kusomesha watu katika maeneo adimu ambao hao hawawezi kutupa scholarship, lakini sisi wenyewe tuweze kuwapa maarifa hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi.